Dunia ina mengi, hakika dunia ina vitu vingi vya kustaajabisha. Mtazamaji, na kusihi uweze kutazama makala hii mwanzo mpaka mwisho ili upate kufahamu mkasa wa aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Ufaransa ambaye alipata majeraha yaliyompelekea azimie takribani miaka 39, yani nusu ya maisha yake alikuwa kitandani mpaka pale umauti ulipomfika. Twende sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu mkasa huu kiundani zaidi. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mchezaji huyu jina lake kamili anaitwa Jean-Pierre Adams. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1948. Alizaliwa ilikuwa ni tarehe 10 Machi, na aliweza kuzaliwa pale Dakar, French West Africa, ambapo kwa sasa panafahamika kama Senegal ama Senegal. Adams mpaka anafikisha umri wa miaka 10 alikuwa akiishi pale Dakar nchini Senegal. Ndipo bibi yake aliamua kumchukua mjukuu wake Adams na kumwondoa pale nchini Senegal na kwenda naye nchini Ufaransa. Bibi yake na Adam alikuwa ni bibi ambaye ana imani sana na Mungu, yani alikuwa ni Mkatoliki safi kabisa. Hivyo alipoweza kufika pale nchini Ufaransa, alimchukua mjukuu wake na kumpeleka katika shule ya Wakatoliki ambayo inapatikana katika eneo la Saint Louis, na hapo Adams ndipo alikuwa akisomea, na alikuwa ni kijana mwenye tabia njema kweli kweli, kitu ambacho kilipelekea wanandoa wawili pale nchini Ufaransa kumpenda sana Adams, na hapo wanandoa hao wakaweza kuchukua jukumu kwenda kwa bibi yake na Adams kumuomba Adam waweze kuishi naye, lakini pia wakaenda shuleni kuongea na uongozi wa shule. Hivyo bibi pamoja na uongozi wa shule ukakubaliana Adams aende kuishi katika nyumba ya wanandoa hao, na hapo Adams akaenda kuishi katika nyumba ya wanandoa hao. Hakika maisha ya Adams yalikuwa ni mazuri kweli kweli, na mchezo ambao walikuwa akipenda kucheza Adams ulikuwa ni mchezo wa soka. Alicheza sana na alipenda sana kucheza kama mlinzi wa katikati, kwa maana kwamba beki. Siku nenda siku rudi, kufikia mnamo mwaka wa 1967 Adams alisajiliwa katika timu ya wakubwa ambayo inafahamika kwa jina la Entente BFN, ambapo alicheza hapo akitumikia kama mlinzi wa kati. Na miongoni mwa vilabu vingine ambavyo Adams alichezea, alicheza vilabu vikubwa kweli kweli pale nchini Ufaransa kama Nîmes, Nice, bila kusahau PSG. Aliweza kucheza katika vilabu hivyo. Orodha ya vilabu ambayo Adams amecheza pale nchini Ufaransa ni vilabu 6, huku akiwa amecheza michezo zaidi ya 285 na kufunga mabao zaidi ya 26. Lakini tukirudi katika timu ya taifa ya Ufaransa, Adams alianza kucheza mnamo mwaka wa 1972 mpaka mwaka wa 1976. Tukirudi katika maisha yake binafsi, Adams alikuwa na mke ambaye anafahamika kwa jina la Bernadette na walifanikiwa kuweza kupata watoto wawili. Na sasa twende tuangaze chanzo cha kifo chake mpaka kuweza kuzimia takribani miaka 39. Adams mnamo mwaka wa 1981 alikuwa akicheza katika klabu ya Chalon, na kufikia mwaka wa 1982 Adams akiwa katika mazoezi yake ya kawaida aliweza kupata jeraha la kupasuka mishipa ya kichwa, lakini ripoti mbalimbali hazikuweza kuonyesha jeraha hilo aliweza kulipata kwa sababu gani, lakini vyanzo mbalimbali vinaeleza kuwa aliumia mazoezini. Bas, mnamo tarehe 17 ya mwaka wa 1982 ilikuwa ni Machi alipoweza kuumia Adams, akapelekwa katika hospitali pale nchini Ufaransa ambayo inafahamika kwa jina la Edouard Herriot pale Lyon nchini Ufaransa. Tunaweza kusema alikuwa na bahati mbaya kwa kuwa mwaka huo kulikuwa kuna mgomo mkubwa kweli kweli wa wafanyakazi pale nchini Ufaransa, kitu ambacho kilipelekea madaktari wa hospitali mbalimbali waweze kugoma kwenda makazini. Hivyo katika hospitali hiyo walikuwepo madaktari wachache wenye uwezo mdogo, lakini pia vijana wa field, yani wanafunzi ambao wanajifunza mafunzo kwa vitendo, walikuwepo wengi kweli kweli katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali hiyo. Hivyo Adams alipoweza kufikishwa pale hospitalini aliweza kufanyiwa matibabu na moja ya kijana wa field ambaye aliweza kuruhusiwa na moja ya daktari ambaye alikuwemo mule hospitali. Kutokana na kukosa uzoefu kwa kijana huyo wa field, akachanganya dawa vibaya, lakini pia sindano ambayo iliweza kumdunga Adams ilikuwa ni sindano ya kimakosa. Kwa Hivyo alipoweza kumpiga sindano ile kichwani, alipoweza kumchoma sindano ile, sindano hiyo iliweza kusababisha tatizo lingine lipya kabisa, tatizo ambalo linafahamika kwa jina bronchospasm, ambapo tatizo hilo likasababisha njia ya kupitisha hewa ya oksijeni kwenye ubongo kuziba, kitu ambacho kilipelekea Adams aanze kupumua taratibu taratibu, huku hewa ikiingia kidogo katika mwili wake, na hapo tatizo hilo likawa sugu, na moja kwa moja aliweza kulala takribani miaka 39 akiwa kitandani kazimia, lakini pia akapoteza fahamu kulingana na sindano ambayo alichomwa na kijana huyo wa field. Ripoti zinaeleza kuwa daktari ambaye aliweza kumruhusu kijana wa field, lakini pia na kijana mwenyewe wa field waliweza kusimamishwa mwezi mmoja kazi, na tena wakaweza kupigwa faini ya pesa. Lakini kwa upande wa mke wa Adams, alikuwa akimhudumia mume wake takribani miaka 39 hapo hapo kitandani, baada ya mume wake kuruhusiwa kurejeshwa nyumbani. Kwa hivyo akawa anauguzwa nyumbani miaka 39, mke wake akiendelea kumhudumia Adams mpaka pale alipoweza kupoteza maisha mnamo tarehe 6 Septemba ya mwaka wa 2021 alipoweza kupoteza maisha kabisa. Alipoteza maisha sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Names, na tena akiwa na umri wa miaka 73. Kwa hivyo akiwa na umri wa miaka 34 yeye ndipo alipoweza kupata tatizo hilo mpaka miaka 73 akiwa kitandani. Nusu ya maisha yake ameyamalizia kitandani. Hakika ni jambo la kushangaza kweli kweli, lakini pia ndio ukubwa wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Lakini ikiwa mtazamaji umetazama makala hii mwanzo mpaka mwisho, niandikie hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.